I am a promise keeper. I am a destiny helper. I am a game changer. Watu wanahesabu na miaka, lakini kwangu nikiwa Bwana, miaka 1000 ni kama siku moja. Kile ambacho watu wanafanya na miaka, nikitembea nikiwa Mungu, ninaweza ifanya na siku moja. Kwa hivyo wewe unahesabu miaka imeenda, nimekuja kukutangazia ya kwamba ndio unaanza kwa hesabu ya Bwana. Wewe wacha kubebwa na hesabu ya watu, wacha kubebwa na kalenda za watu, wacha kubebwa na hisia za watu. Kwako Mungu ndio anaanza. Imani yako na iinuke, kwa sababu sasa ndio inaanza. Kwa kalenda ya Bwana inaanza. Sema Bwana Yesu, whatever you're going to do, whatever has taken many years, quicken it to perform it in the mighty name of Jesus. Hicho unaona kimekaa, unahesabu miaka. The Bible says, Proverbs 15 verse 3, his eyes are everywhere, watching evil and good. Praise the name of the Father. Macho yake yako kila mahali, inatazama mazuri na mabaya. Haleluya. Kwa hivyo yako sijui kama iko kwa mazuri according to you and according to the eyes of human being. Sijui inaangukia wapi, kwa mazuri ama kwa mabaya. Nimekuja kukwambia ya kwamba chochote kizuri na kibaya, macho ya Bwana iko pale, anaitazama. Deuteronomy chapter 32 verse 10, the Bible says, then he found him in the desert, for he was watching. Akampata akiwa nyikani, maana alikuwa anamtazama akielekea kutoka mahali kwa shibe, akipiga hatua kwenda nyikani. Mungu mawazo yake yalikuwa na yeye, Mungu macho yake yalikuwa na yeye. Nimekuletea Mungu ambaye aliona nyikani na akamuona mtu wa Mungu akiwa kule nyikani. Aliyeona nyikani anaweza ona milimani, anayeona juu ya milima anaweza jua chini ya mabonde, anaweza ingia kwa valley, anaweza ona tambarare. Kama unaamini pamoja nami, shangilia Yesu. The God of mountain is God of the valley. The God of the desert is the God of the mountain. The God of the mountain is the God of the valley. The God of the valley is our God. He is our promise keeper. He is Jehovah Elohim. He is El Shaddai. He is a game changer. He changes not, and he sees. Hallelujah. He sees and he is our God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. When David realized that God watches, he told God in Psalms, hallelujah, in Psalms 141, God, watch over the doors of my mouth. Hallelujah. Mungu alipojua ama Daudi alipojua ya kwamba the God watches, akaandika Psalms 141 verse 3, akasema, oh God, set guard over my mouth and keep watch over the door of my mouth. Kwa nini alisema, Bwana, tegemeo langu ni wewe, naomba ukasimame kwenye kiingilio cha mdomo wangu, kwa sababu mdomo wangu unaweza bariki na unaweza laani. Mdomo wako ni mlango. Ambia jirani, jirani, mdomo wako ni mlango. Huyo mlango unaweza fungua na unaweza funga. Huo mlango unaweza bariki na unaweza laani. Huo mlango unaweza bomoa na unaweza jenga. Sema Bwana Yesu, ewe Bwana Yesu, linda mlango wa mdomo wangu. Now most of us, the situation we are going through, it is because of this door. Your door can bless, your door can curse. Hallelujah. Your door can shut, your door. Hallelujah. And because he watches the word of your mouth, he is so faithful to accomplish it. Ninaomba kwa neema ya Kristo, mambo yale unayoyanena ujue kuna Mungu anatazama na ako tayari kunyesha baraka, ako tayari kunyesha mvua wa kumeza kile chochote unachotangaza.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. He told Jeremiah, watch. What can you see? Because as he watch, he wants you also to watch. Kwa sababu hauwezi pewa kitu hauoni. Alimwambia Ibrahim, tazama mahali pale unaona, as far as you can see, I'll give you. Whatever you desire in your life, you have to see it in the eyes of the Spirit so that God may give you. The Bible says in Jeremiah chapter 1, Jeremiah chapter 1 verse 14. Mungu akamuuliza Jeremiah, unaona nini? Jeremiah said, I can see the almond tree. Mungu akamwambia, you have seen light because I am watching my word to perform it. As an elder of this church, what are you seeing? As a deacon of this church, what are you seeing? As a worshiper, as a praise team, what are you seeing? As a woman, as a man of this altar, what can you see? Because the Lord is so faithful and He is coming to fulfill that what you see. Hallelujah. Better you see light. Because as he watches, there are some of the situation, unless you yourself you see light, God cannot change. Hallelujah. Unless you see light, God cannot change. The Bible says God saw that Leah, akamuona Leah hapendwi. He is so serious with what he's watching. He is so serious with what you are seeing. If you want greatness, start seeing greatness. If you want wealth, start working with the people who have wealth and understand the language of wealth people. Pesa haipendi makelele. Hallelujah. Pesa haipendi. The reason why haupati, uko na makelele mingi. You're speaking too much. You are making noise. Hallelujah. Mungu nipatie pesa, lakini kelele ni mingi. Ushaingia kwa bank ukakuta muziki ikichezwa huko. Why? Why? Ambia jirani, jirani, kama unapenda, unataka wealth, tulia. You are speaking too much. Pesa haipendi. Unless you see right, you cannot receive it. Hallelujah. God is watching to perform that what you can see. The Bible says in Psalms 56 and verse 5, that the Lord, as you watch, he is ready to change your adversity into triumph. For you can see light. David said in Psalms 56 and verse 5, all the day long they twist my word. They are always plotting harm against me. Kila wakati wale watu nimejizunguka na wao wanabadilisha badilisha maneno yangu, kile nilichosema sicho wanasema, maana wananitafutia mabaya. Lakini kwa sababu I am seeing light, God is going to change my adversity into a triumph. Praise the name of the Father. Every time what I say is not what they say. Number one thing, I don't go everywhere I'm invited. Wakati, wacha tuache hiyo. Hallelujah. I'm seeing light. Wakati naliambiwa nikuje kwa madhabahu hii, swali ni, who is the father of the altar? Mwenye alinituma. Who is the father of the altar? Na nikaanza, unajua tuko kwa mitandao sisi wote. Unaanzaga kwa mitandao. The reason why your destiny helper is not helping you, tunakutafuta kwa mitandao. Whatever you post, whatever you say in social media, that is who you are. Hallelujah. Nikaanza kutafuta baba yetu kwa mitandao, nikakuta ako sawa, nikajitu. That is why hata akiniita tena naweza pigia baba wetu makofi. The reason why, and I want to give you an advice, whatever you post in social media, that is who you are. The reason why your destiny helpers cannot locate you, we watch you through social media. What do you post every morning? Because that is who you are. Hallelujah.
The Bible says in Psalms inasema they watch against me, they speak against me. What I say is not what they say. Every day they are watching over me ili wanisaidie, but ili wakuwe against me. But God Almighty, God the King of Kings, he has come because he is watching. He has come to change the adversity into a triumph. And out of that ash, out of that soil, out of that mud, he is going to create us and portray our beauty out of the ashes. Bwana Yesu asifiwe. God akaona Lea hapendwi. Alipoona Lea hapendwi, akasema siwezi nyamaza tena. Let me tell you, kwa kupendwa ni nini? Kupendwa ni kuwa haupewi the first priority. You are not cared of. You are not put the first one. You are not spoken well of. You are not nourished. God realized that this daughter of Zion hapendwi. Let me tell you, if you carry destiny, kuna some valleys Mungu atakuachilia upitie. Kuna mambo mengi tunapitia kama vile Lea alipitia. Wengi wetu tuko in the valleys ili ukue somebody, ukue something that is to be portrayed before God, na ukue barua kama Paulo na wale wengi wameandikwa kwenye Biblia. There is some valleys tutaingilia, sio kwa sababu Mungu anakutesa, wala sio kwa sababu umefanya dhambi, lakini hakuna mtu anafika destiny kama hajapitia nyikani. Kuna nyika ambazo ni valleys Mungu ametuachilia tupitie, na ndio maana nimekuja kukuambia hizo valleys Mungu aliachilia uzipitie kwa sababu ya kile unakuja kuwa. Which are those valleys? Valley ya kwanza inaitwa the valley of experience. Mungu anaachilia, akaachilia Lea apitie the first valley, the valley of experience. Second Chronicles chapter 20 verse 1 to 20. Maandiko inasema nini? The Moabite, the Anakite, the Meunite came and waged war against Jehoshaphat, for he has done better things in the hands of God. Meunite, Jebusite, Gubisite, Gekoyonite, Kalenjinite, Luonite, what else? All the nights. Wakainukia Jehoshaphat. Kwa sababu ya nini? Kuna kitu ilikuwa inafanyika, lakini ilikuwa imeondolewa. Yule aliyekuwa mbele ya Jehoshaphat alikuwa ameondoa worship in the house of God. But when Jehoshaphat came, akarejesha worship and a true reading of the word in the house of God. Now Meunite, Jebusite, Anite, Ammonite wakainuka kwa sababu ya kivile Jehoshaphat alirejesha. Kuna valley inaitwa ya experience. When you stand strong na urejeshe utukufu wa Bwana kwenye madhabahu, Meunite, Jebusite, Anakite, Oronite wanainuka kinyume na wewe. Kuna vita mnapigana ya hii madhabahu. Meunite, Jebusite, Anakite, Amalekite wameinuka kinyume kwa sababu mumefanya juhudi na mkarejesha worship ya kweli kwenye madhabahu haya. Kile ambacho hakikutendeka miaka 20 na kinatendeka kama jana. Umerejesha true worship and true word of God, and you have allowed the move of God in this altar. Now Meunite, Jebusite, Anakite, Amalekite wameinuka kinyume na wewe, lakini nimekuja kukutangazia that is a valley of experience. Na valley hautaishi milele, valley unaingia na unatoka, kwa sababu kama kuna valley of experience, there is another valley ahead of you. Kama wewe umeinukiwa kwa sababu ya kazi njema umefanya, inua Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, nitie nguvu in this valley of experience. Lord, fight my battle. Fight the Anakite, fight the Jebusite, fight the Amalekite. In whose name? Hallelujah. Wacha kushida ukiuliza what is happening. Amalekite, Anakite, Jebusite, who else? They are against you because you have restored the worship in this altar. May God save you in the name of Jesus. May God fight your battles in the name of Jesus. Valley number 2 inaitwa Valley of Decision. Wakati umeingia Valley of Experience, vita inakuwa kali, kuchukiwa kunakuwa kukali, unakuwa hauna safety, unaingia in the Valley of Decision. What does the Bible say? Joel chapter 3 verse 14. Many are in the valley of decision because the coming of Messiah is at. Na nilisema kama yako haisemi hivyo unasema muhuja utiho. Joel chapter 3 verse 14. Yako inasema nini kama umepata?
Multitudes, multitudes in the valley of decision, for the day of the Lord is near in the valley of decision.
Hallelujah. Multitude, multitude. Multitude ni kusema nini? Watu wengi, watu wengi, watu wengi wako katika the valley of decision because the coming of Messiah is at hand. Experience ile umepata, umeingia in the valley of decision. Unajiuliza niende ama nirudi, nifanye kazi ama niache, niende ushago ama nikae Nairobi, nikae kwa kanisa hili ama nitoke. Many are in the valley of decision because the coming of Messiah is at hand. Nimekuja kutoa mtu kwenye valley ya decision. Haikuwa uingie hapo, sio mapenzi ya Bwana. The valley of decision iko hapo kukufanya ukuwe stagnant, lakini kwa jina la Yesu tunainua imani kama nyumba moja na kutangaza every spirit of stagnation, every spirit of going loud in one position, tunaing'oa na mizizi yake, tunaing'oa na mizizi yake. You will not be stagnant. Hautafanya biashara ya mzunguko, hautafanya kutumikia Bwana kwa mzunguko. Njia ile tumepitia sio ya mzunguko, mahali tumetoka hatutarudi tena. Inua mkono, sema Bwana Yesu, maisha yangu ninaitoa kwa valley of decision, sitazunguka mahali pamoja. Ewe Yesu mwenye kuinua, inua imani yangu. In the valley of decision. Wengi wako hapo, multitude and multitude. Uliza jirani yako, otherwise. Otherwise, wewe uko wapi? Wengine kwa sababu ya kuulizwa swali, they are in the valley of will I work or not? Kwani lazima nikuwe kwa hiyo dini? Kwani lazima niambiwe? The valley of decision. Wewe unajiambia, ni wewe unajiambia. Many are in the valley of decision. Hallelujah. Kwa sababu uliulizwa pesa zilienda wapi, nao ulipata makao in the valley of decision. Unaingia kanisani, hatujui nani alikuchapa asubuhi, unatufuria. Ha. Ha. Unafura kama madadhi ya kambe. Kwa sababu uliulizwa, kwa sababu kiongozi wako alikuuliza kwa nini unachelewagwa, kwani yeye ndiye watchman wa kanisa. Hey, uliza jirani habari. Ehe. Kwa sababu uliambiwa. Nawaambiaga mimi ni mshirika. So nikiongea, ninaongea in term of mshirika na in term of pastor. Uliza jirani, ulifura nini? Kwa sababu hata ulitoka sasa kiti ile ulikuwa unakaa uko huko nyuma. Ulifura nini? Sikukuja hapa kulecture, nilikuja hapa tuongee. Uliza, angalia jirani. Uliza habari.
Muulize, hii kiti ndio ulianza kukaa ulipokuja hapa? Ah, si umuulize. Na ukiona mtu haulizi ujue ndiye shida. Huyo ndiye anahama hama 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 hama. Muulize jirani. Hiyo masaa unakujaga church ndio ulikuwa unakuja kitambo? Ulize jirani, hiyo matoleo unatoaga saa hii ndio ulikuwa unatoa ama biashara ni aje? Haleluya. Haleluya. Uliza jirani, jirani. Kuosha kanisa kwathire atia? Nĩkĩ gĩkĩ wonire ũgĩcoka thutha? Kana indo ciothe nĩ cia kũheo, ndũrĩ kĩndũ wokire nakĩo gũkũ thĩ. Ile heshima ulikuwa nayo ilienda wapi? The valley of, unajua hata leo hauelewekagi, hata kwa hiyo ndoa haueleweki. Mzee anakuambia si twende kanisa, ah, enda ninakuja. Ukubali, hukubaliani, haukatai, haueleweki. Ha! You are too radical. Wengine tumekuwa so strong more than the rock of the ages. Maisha imewafanya kuwa wagumu. Yaani umekuwa mgumu zaidi ya the rock of ages. Hey! Hey, the valley of hukubaliani, hukatai, husimami, hukai, hulali. Tangaza msimamo ueleweke vyema. In the valley of decision. Wengine wanajifanya ni ujasiri. Niĩ ndingĩathwo ũguo, kwani mbinguni ni ya mtu. The valley of na every level, every valley iko na watu wake. Hallelujah. In the valley of experience kuna kakikundi ka hiyo valley. Ukifika in the valley of decision kuna kakale kaku kale ni show me dust, I show you soil. Serve me with your uselessness, I serve you back. Come back hazikuwagi safi. Hey, hey. Ooh. The valley of decision. Ndaugire ndigũcoka gwathwo. Kanitha ti wakwa. The valley of multitude and multitude. They are in the valley of decision because the coming of Messiah is at hand. If you better realize that the coming of Jesus is at hand, that is why you are in the valley of decision. Hallelujah. One day, my son, na natakaga kuhubiri mtu akiwa. My son one day ana deal na media. Siku moja akaingia in the valley of decision. So kamera iliovataniwa. Sasa ilikuwa inachukua kichwa ikiwa kwa miguu. My friend, watu wakiwa kwa valley of decision, hii kanisa inaweza taniwa round. Tukaliage mabati. And I asked the son, what happened? I realized later. Kwa sababu kwa comment section leo pastor umehubiri na kichwa ndio ilikuwa imekanyanga chini. I watched, kumbe ilikuwa imeovertaniwa. Nikamwambia, what happened? I mean, mom, you did not remember what you did to me. What? In the valley of decision, people turned the table upside. Hey, jirani, ushirika umeuturn upside down. Woo! Say, Lord Jesus, forgive me. In the valley of decision, everything that I have done, knowingly and unknowingly, I ask for forgiveness. Give me another chance to serve you. In whose name? In whose name? Number 3, valley. The valley of trouble. The valley of trouble. Na ninakufundisha the valley ambazo tunaingia on our way to become that what we are becoming. When God saw Leah, akaona Leah ya kwamba hapendwi. Hizi ndizo valley Leah alikuwa anapitia. The valley of trouble. Joshua chapter 7 verse 24 to 26. Then Achan stole the things of God and bring Disaster. Hallelujah. Watu wa kuiba vitu za madhabahu. Hallelujah. The valley of trouble. Akan akachukua vitu za madhabahu akaficha. Then wakawa wanapigwa, hawawezi simama tena. Watu ambao walikuwa wanapigana vita na wana shida wakaanza kushindwa. Kwa sababu ya nini? Wameingia kwa the valley of trouble. Ni nani ameleta the trouble? Akan son of Karmi amechukua vitu za madhabahu ameweka kwake. Kuna watu ambao huchukua vitu za madhabahu wanapeleka kwao. Na unauliza, why am I not increasing? Hizo vitu za madhabahu umeweka kwako, rudisha kwa madhabahu. Vitu za madhabahu humaliza mali yako. Shilingi hata moja ya madhabahu ukiichukua inamaliza kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Koini yoyote ya madhabahu ukichukua uweke kwa mfuko, inakula pesa zako. Sahani ya kanisa ukichukua, hati nilichukua by mistake. That is why vitu zako zimeisha. Rudisha. Ambia jirani rudisha. Haleluya. Hata hiyo plastic, kitu ya plastic ulibeba chakula nayo haikuwa mbaya, hata chairlady aliona ulibeba, lakini haukurudisha. That is why zako zimeisha. Rudisha. Hata kama ni ya hiyo kijiko tunajua haukuchukua kwa ubaya, ndio inamaliza vitu zako, rudisha. Akan, the Bible says walipofika at the valley of trouble, Mungu akasema, I will trouble them who are troubling you. If you become a trouble in the house of God, God is in a business of troubling the troubler. Hallelujah. Walipotoka in the valley of trouble, wakaingia in the valley of discouragement. Ukitoka kwa the valley ya trouble, unaingia kwa the valley of discouragement. The Bible says, Numbers chapter 32 verse 9, they went up to the valley of Eshcol and they discouraged the Israelite not to go to the promised land. Ukiingia in the valley of discouragement, kuna kainchi kanaitwa Eshkoli. Walisimama hapo wakaangalia Waisraeli, wakawaambia kule mnakoenda haikuwa sehemu yenu, ilikuwa imeambiliwa baba zenu, baba za baba zenu, na hawakuipata. Baba yenu akaingia, pia yeye hakuipata. Je, ni wewe utakayoipata? Bwana Yesu asifiwe. The valley of discouragement. Na watu wengi tuko pale the valley of discouragement, ya kwamba mtu anakuambia miaka imesonga, wewe sasa imeisha. Nimekuja kusema haijaisha. Nchi ya Eshikoli iliwekwa pale idiscourage Waisraeli, lakini Bwana amekuja kwa neema yake, anakuambia haujafika beyond repair. Hiyo situation is not beyond repair, you can be repaired. Huyo mtoto is not beyond repair. Hiyo biashara sio beyond repair. Hiyo idara sio beyond repair. Hiyo kanisa sio beyond repair. Hiyo marriage sio beyond repair. It's only that you are in the valley of discouragement. Arise by the power of God. Hallelujah. After the valley of discouragement, hapo ndipo Lea alifika, akaingia the valley of the giants. The valley of the giant. Psalms 84. Joshua, sorry. Joshua chapter 18 verse 16, the Bible says, and they came to the Baca, which means they came to the Baca at the end of Mount lying in the valley of Hermon, which means the giant. Hallelujah. Ukitoka kwa the valley of discouragement, unakuta giant wamekukodolea macho. The giant is to silence your voice. Giant ni hiyo situation uko nayo. Giant ni hii situation Lea alikuwa ndani yake, ya kwamba hapendwi, ya kwamba hapendeki. Alikuwa kwa the valley of the giants. I have come to announce to you, giants do fall. Hallelujah. Giants do die.
Situation hiyo imekumulikia macho inakaa giant. Hiyo aibu, hiyo mission ya ibilisi ambayo inakaa kama giant. Nimekuja kukutangazia ya kwamba giant wote katika jina la Yesu wanaweza anguka. Kama giant Goliath alianguka, hata hiyo giant ya situation yako inaweza anguka katika jina la Yesu. Mungu akatazama akaona Lea ako kwa giant ambayo ni ya hatred. Hakuna mtu anayemwamini, hakuna mtu anayempenda. Kuna so many giant, kuna so many valleys ambayo siku moja nitakuja tuongee kuhusu hizo valleys. Lakini maandiko yanasema akafika kwa valley moja ambayo inaitwa Valley of Lilies, valley ambayo ni ya lilies. Inasema ya nini? The Valley of the Lilies. Our God remember his people. Throughout ya kupitia hizo vitu, kuna the Valley of Lilies ambayo inanena utukufu wa Bwana, ambayo inanena kinyume na mambo. The Songs of Solomon chapter 2 verse 1 inasema, I am the sweet rose of Sharon, yet the lilies of the valley. Hallelujah. These lilies of the valley sio kwa uwezo wa Mungu ama sio kwa uwezo wa mtu, wala si juhudi za mtu. Unapofika katika the valley of the lilies, Mungu anaanza kukuprovide na kile chote unahitaji. After the valley of the lilies, you come to the resurrection, and that is where Leah alipofika. Mungu akatazama maisha yake. God cannot allow you to go through all those valleys alafu akuache. When Leah went through all those valleys, akafika in the valley of resurrection. Mungu akamtazama akasema, siwezi nyamaza. This woman amekuwa hated. This woman amepitia kwa mambo mabaya. Nimekuja kuinua imani ya mtu. I have come to tell you, arise and rise up, all ye barren woman who has never given birth, for your time has come. Enlarge your tent, O woman who has never given birth, because the Lord has come for you. Umepitia kwa aibu ya milele, umeaibishwa kwa aibu ya milele. Yesu wetu wa wakati kama wa leo anakuona na anaona hali yako. The reason why umepitia hiyo valley, kwa sababu ako na jawabu kwa ajili yako na ako na mahali anakupeleka. The Bible says in Isaiah 62 verse 4-5, you will no longer called. Tusomee hii. Isaiah chapter 62 verse 4-5.
Isaiah 62, 4-5, it says, "No longer will they call you deserted,
No longer will they call you deserted.
or name your land desolate, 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 desolate.
Or name your land deserted. Desolate.
But you will be called Hephzibah,
Hephzibah.
and your land Beulah.
Wow.
For the Lord will take delight in you, and your land will be married."
Hallelujah. God is changing our names. God is changing our names. Tell your neighbor, neighbor, asante kwa vile unanijua. Asante kwa hizo manickname mmeniwekelea. Asante kwa vile unanichukuaga kwa ile hali nimepitia. Siku ya leo Mungu anabadilisha majina yetu. Siku ya leo Mungu amebadilisha majina yetu. Hizo majina umeniita kwa muda mrefu, umezilinganisha na hali yangu. Kile haukujua ni ya kwamba my situation was not permanent. My situation was not permanent. The Bible says, not again will they call your land desolate. Not again will they call you a barren woman. Not again will they call you the name they have backbited you. Lakini watabadilisha na jina yake ataitwa nani? Beura. Beura. Mwambie jirani, jirani. Angalia jirani wa kushoto na kulia. Kutoka siku ya leo jina yangu ni Berua.
Hizo majina mmenibadika ishe. Na hata ninajua venye nimekuja nikahubiri hapa kuna jina nimepewa. Sasa nimekuja kutangaza jina yangu imebadilika. Inaitwa na marago yangu na shamba langu limebadilika. Hili shamba tunalibadilisha jina. Litakuwa linaitwa nini? The land will be called what? Hephzibah is my name, and then the land will be called. Simama na miguu yako. Tunabadilisha jina ya hii. Hallelujah. Tunabadilisha majina zetu. Haujaamuka kwa sababu nimemaliza kuhubiri ama time imeisha? Tunabadilisha majina zetu na majina ya hii land. Ile majina iliitwa hii na watu wakizunguka usiku wakiwa uchi, tumekuja kubadilisha. Tuoka kuugokwo. Ikifika kuugokwo, angalia jirani umuulize, are you with us or against us? Unajua tukiugokwo ni ukue with us or against us. Ili if you are against us tunakubadilisha hata wewe. Haleluya. Wale walizunguka area hii aliwao, hatukusikia mkituita majina, lakini kuna sikio. Are you with me or against me? Are you with the pastor or against pastor? Hallelujah. Mwenye alipea kizazi chako jina, hatukusikia, lakini kuna sikio. Mahali walikaa kwa meza hatukuona, lakini kuna jicho. Tuna overturn those tables in the name of Jesus. Jina lile tumepewa ni jina gani? Ziba. Hephzibah. Uko na maiki baba? Unajua sikuwa ninarudi darasa hili ya kukumbuka.
Hallelujah.
Jina lenyewe linaitwa
Hephzibah.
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 Hephzibah. Maana yake ni mbarikiwa, ambaye amepitia aibu ya maisha.
Amen.
Biashara unaweka haifufuki, watoto ndio wanakuwa wa mwisho. Tunakuja kubadilisha maisha yao, tunakuja kubadilisha majina waliopewa yakatangazwa katika ulimwengu wa roho. Tunachukua nguvu na mamlaka kinyume na majina walioitwa na wakabadikwa katika ulimwengu wa rohoni. Wewe ubadilishe kwako na mimi nibadilishe kwangu, maana mwaka huu ni mwaka wa Bwana. Lazima tukue kile Mungu alitaka, lazima tufanyike kile Mungu alifanyika. Na kwa sababu tumekuja tunashikania mahali hapa katika roho inayofanya kazi juu ya mtumishi wake Reverend Karuri na imani niliyokuja nayo, tunashikana na wachungaji wote, elders na madikona, na tunatangaza watoto wetu kile tumepitia hawatapitia. Tunaweka mipaka majina tuliyopewa ambayo imeturusha kwenye nyika. Tukijaribu tunapenya, hatupenyi. Tunatangaza hiyo imefika mwisho. I wish you can go before the Lord, overturn their tables, overturn their tables, overturn their tables. Cancel the mission of those name, cancel the mission of those name in the mighty name of Jesus. I overturn every word that was spoken against my life, against my ministry, against the anointing of God in my life. I overturn their tables. Reparu arabesha irodas kateria menova ile parusa peria padasha inoska katera penova. Majina yote tulipewa katika ulimwengu wa rohoni, ambapo tukijaribu kupenya tunajikuta tunazunguka. I overturn those tables. I overturn their expectation. I cancel their mission in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mimi siyo tasa tena. Ninakataa kuitwa tasa, ninakataa kuzunguka, ninakataa kwenda mahali ambapo ni mzunguko, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In Jesus' mighty name we do pray and we believe.
Katika jina la Yesu tunaomba. That is you now. That is you now. We are overturning every title they gave this land. Ooh, we are taking it by fire. Every strong bull of Bashan that was assigned against this land, we overturn its table. We overturn its expectation. We overturn its power. In the mighty name of Jesus. I wish you can go before the Lord. Cancel the mission of the people who walked in this land naked. Overturn their tables. Overturn their tables. Not again will this land be called desolate. In the mighty name of Jesus. The soil of this land is blessed. We call this Mount Zion, and upon Mount Zion there shall come salvation. Upon Mount Zion there shall be hope. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Ah! Retara pararosa emanos kateria padova rekazia perevia ratoria penova. Kizazi chetu kikikanyanga mchanga huu, here paria perova, haikitaavya mimba, hakitaavya mimba, hakitaavya mimba. Na nenea mchanga wa familia yetu, hautamaliza kizazi changu, hautamaliza watoto wangu. Mchanga wa nchi ya Kenya utanikubali, utakubali mafuta yaliyo juu yangu katika jina la Yesu. Mahali popote nitakanyanga, neema ya Yesu itatosha, utukufu wa Bwana utatosha, nitakubalika pale katika jina la Yesu. In whose name? In whose name? In whose name? By the power upon the servant of God, Reverend Karori. Shika mkono wa jirani yako. Raba shakara bado saveria. Rapanova ribe shataiva. Irodas kataira perovarisha. Imenda sadaiva tarevia sadaiva. Tunatangaza ya kwamba mahali popote tutakanyanga kwenye nchi ya Kenya, tunabadilisha hali. Tutakubalika Nairobi na tukubalike manyumbani. Kilicho laani mchanga wowote tuliokanyanga, tunabadilisha laana. Tunatangaza iwe laana iwe furaha, laana iwe baraka. Watoto wetu hawatapitia kile tulipitia katika jina la Yesu. Na kwenye mchanga huu tunabadilisha. Ooh, therefore there is nothing you can do about it. This is the time and the season that the Lamb of God, that the Lion of Judah, Yeshua HaMashiach, arise and cancel the mission of the devourer. Arise and cancel the mission of every pursuer of this church, every stubborn pursuer of God's kingdom. We overturn your expectation. We overturn your power. We overturn your powers. We declare you are defeated. Not again with this Lord be called a desolate land. From today we declare in this land, this is Mount Zion, and upon Mount Zion there shall come deliverance. We are free from every curse. We are free from every enmity. We are free from every word that was spoken against us. In Jesus' mighty name. Tunaingia kwa ulimwengu wa rohoni na kubadilisha kilichoandikwa kwamba hatutafaulu. Tunaandika kwa herufi kubwa, we are not under the law. We We are not under condemnation, and every judgment that is due, we declare we are not under condemnation. We are not under condemnation. The blood of Jesus is against every condemnation. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. By the grace of the Lord upon Bishop Karori, ninatangaza tumebarikiwa. Ninatangaza ardhi hii imebarikiwa. Ninatangaza amani. Amani kwenye ndoa zetu, amani kwenye biashara zetu, amani kwa manyumba zetu, amani kwa kanisa hili. Whatever was not happening, let it start happening. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mahali haukuwa unakubalika, enenda ukakubalike. Mahali ulikuwa umekataliwa, enda ukapendeke. Mahali ambapo uliwekewa mipaka, vuka. Kwa imani vuka. Kwa imani vuka. Ningekuwa wewe ningekanyanga hatua na niseme under this anointing, mahali niliwekewa mipaka, ninavuka kwa jina la Yesu. Ninavuka kwa jina la Yesu. Mahali watu wetu walifika na wakaambiwa hawawezi pita, ninapita kwa imani. Ninapita kwa imani. Ninapita kwa imani. Mahali jina ya kwetu ilisema hakuna mwanamke na mtoto atakayevuka pale, ninavuka kwa imani. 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 Mahali wachungaji wamewekewa mipaka na ikasemekana hawatapita, ninavuka kwa imani. Ninavuka kwa imani. Wanabiashara waliwekewa mipaka, lakini kwa jina la Yesu ninavuka kwa imani. Ninavuka kwa imani. Reparu arabeshataya Herodes kateria perova riparu arabenasaida yeshekera peruva imanos kataira besha. Nazifuki peke yangu, ninavuka na watoto wangu, ninavuka na kanisa langu, ninavuka na watu wetu, ninavuka na watu wangu, siachi hata moja. Ninavuka na kanisa, ninavuka na baraka zangu, ninavuka na watoto wangu, ninavuka na kizazi changu. Hey! Yetetete papaya rabosa kaida rasha ramanazoria reparua pereva rekotandia manofa sharabadaba. Oh God, by the power bestowed upon the son of this altar, upon the servant of God, Reverend Karori, tunavuka na kizazi chetu. Aibu zile tumepitia hawatapitia. Tunabadilisha majina yao, hawataitwa desolate tena katika jina la Yesu. Mahali tulikataliwa, watoto wetu hawatakataliwa. Mahali tuliambiwa tugoje, tuna create avenue na highway wakuja wamepita. Aibu zile tumepata katika injili hii, watoto wetu hawataipata. Kilio tumepitia hawatapitia kamwe. Kizazi na kizazi chetu tuna peseti, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, hadi kizazi cha nne. Not again. Utakuwa ashamed kama ile aibu umepitia Nairobi hii ndio watoto wako watapitia. Paka vuka mipaka katika jina la Yesu. Jina ya kwetu maana yake sijui. Wakiweka madhabahu na wakaipikia siku wa pale, kile kilifunga walio mbele yangu hakitanifunga. Utajiri wa nyumba yetu ninaukujia katika jina la Yesu. Aibu ile wamepata ninajiondoa. Ninavuka kwa jina la Yesu. Ninavuka kwa jina la Yesu. Kile kiliua mama yangu na baba yangu, ninatangaza hakitaniua.
Nitakaa maisha marefu ambayo siyo ya huzuni, ambayo si ya kilio. Ninabadilisha anga yangu, anga ya kiroho, anga ya biashara, ninaibadilisha kwa ulimwengu wa rohoni, ninaibadilisha kwa ulimwengu. Yepepe pararabanosa eparuarabenashaya. Let me tell you something. Ombi letu linasema kile kinatendeka mbinguni, haleluya, kile kinachotendeka mbinguni, kumaanisha lazima ubadilishe katika ulimwengu wa rohoni ili uitike. Lazima ukubalike katika ulimwengu wa rohoni ili ukubalike hapa. Badilisha anga yako, badilisha anga yako, badilisha anga yako. Ninabadilisha rejection katika ulimwengu wa rohoni. Kukataliwa kule nimekataliwa katika ulimwengu wa rohoni, ninaibadilisha siku ya leo, ninaibadilisha kwa ulimwengu wa kiroho katika jina la Yesu. Rejection iliyo kwa anga ninaibadilisha kuwa furaha. Epe parabana sabia retoria panova taida rekazia pereva taiva esharua parova rikoria taneiva rapapeza pereda yatoria makazia yashateria penova. Ooh. Ooh. In whose name? From the days of John the Baptist. I wish you can finish for me. From the days of John the Baptist, the kingdom, and them that they take it by force. Hakuna kitu unapokea bure. Wewe na upole wako hakuna kitu tunapokea bure. Ambia jirani, jirani, wewe na upole wako sijui unaelekea wapi. From the time of Pastor Mother, the kingdom, I take it by force. I take it by force. I take it by force. Kile mama yangu hakupokea na kipokea. Kile mama yangu kilimshinda na pasua. Ooh. Hey! In whose name? And when God sees that Leah is not loved. Imebakia dakika ngapi? 2. Hallelujah. Kaa chini. Ambia jirani, jirani. Let us take advantage. Hii neema haipatikani wakati wowote. Rakayando bashara bahadaba. Hii neema haipatikani wakati wowote. Ukiona wengine wetu tukisimama Nairobi, mwanamke wa Kirobiri, ni kutumia wakati vizuri ukiipata. Haleluya. Na kizazi chetu ni kia deri. Inaitwa nini na kizungu? Hii maneno inanisumbuaga. Deri. Tai. Ya? Tai ni deri. Hiki kizazi cha tai hakizaanagi sana. Na si hauipati kwa wingi. Siku ile umeipata, itumi. Hallelujah. Now listen to me. Rĩu reke tũhunjie. God told me to tell you, in order for all those things to happen, allow me to disrupt some of the relationship. Allow me to disrupt some of the... There are some of the relationship that God is about to disrupt. To every person who is going far. The Bible says, God saw that this woman called Leah is not loved. The Bible says, though he was not loved, She gave birth. She gave birth. She gave, though she was not loved, she gave birth. The Bible says, verse 31, si utusomee. I'm sorry, Reverend, I'm sorry, Elder Kimani. I'm very sorry. When I grow up, I will pay you.
It says, verse 31, Genesis 29. When the Lord saw that Leah was not loved, he enabled her to conceive, but Rachel remained childless.
Continue.
Leah became pregnant and gave birth to a son.
God.
She named him Reuben, for she said, "It is because the Lord has seen my misery."
Sasa usimame, tunahubiri nawe. I have promised when I grow up, I'll buy you a present. Nisaidie kuhubiri. The Bible says, then Leah gave birth to a son called Reuben. And when he gave birth to a son called Reuben, he says what?
It is because the Lord has seen my misery.
Because the Lord has seen misery. Swali moja kwa wamama, kwa nini huwa tunazaa? Ili watoto wawe furaha. Lakini look at Leah. Amemzaa mwana akasema kwa sababu Mungu ameona misery. What is misery? Misery ni maisha ya mtu kuonekana ako sawa. Ukiangalia mtu saa hii, nikiwaangalia nyinyi wote mnakaa nitamuikaraga matu-inĩ, mnakaa wazuri, ni kama hamunaga mashida nyinyi. You look good, but deep in your heart you are wounded. Unakaa sawa lakini unalia rohoni. Akamzaa mtoto kwa sababu Mungu ameona my misery. Hallelujah. Lea amezaa sio kwa sababu afurahie, lakini amezaa ili afurahishe Bwana. Bwana yake ni nani?
Jacob.
Kaendelea hujadeika.
Jacob.
Bwana yake ni nani?
Jacob.
Jacob. Amezaa ili afurahishe Jacob. Amezaa mtoto wa kwanza. Nimekuja kutangaza kwa hii madhabahu, by the power bestowed in the servant of God, Reverend Karuri, nimekuja kucancel some of the relationship that are called performance based relationship. Hii ni relationship ambayo watu hawakupendi kwa vile ulivyo. Elder Kimani, hawakupendi kwa sababu wewe ni Elder Kimani. Wanakupenda kwa kile wanapokea kutoka kwako. Watu wanapenda Reverend Karuri sio kwa sababu yeye ni Reverend Karuri. Allow me to call his name. Sio kwa sababu sitaweza. Watu wanapenda mother si kwa sababu ni mother, but wanapenda benefit zile zinakuja na. Are you understanding? Can we talk church? Watu wanakupenda sio kwa sababu wewe ni Lea, wanakupenda kwa sababu ya benefit zile zinakuja na wewe. Kwa hivyo lazima ufanye kitu to please them. Performance based relationship. Ninakupenda kwa kile unafanya na ninasaidika nacho. Sijui ni watu wangapi watapenda mchungaji huyu siku ile hataitwa mchungaji, may God forbid. Today we love him because he's reverend. If in any case akose hiyo title reverend ikose, how many people can go and look for him? Aya, gutire. One day niliambia my son, ninasikia uchungaji umeniremea and I'm still young and beautiful. Ninasikia kwenda kufanya vile wamama si wamama, wasichana wanafanya, kwa sababu miaka yangu ni kidogo. Maisha yangu yote nimetumikia Mungu, na nikasikia sasa ninataka kwenda Saudi Arabia, Qatar, all that Arabian country, na mimi nipate pesa nifurahie kama wengine. My son akaniambia ati wende alafu wache upasta. Akaniambia mimi kama hauiti pastor wewe si mamangu. Maana alijaribu kuiba upendo wa mume wake ili ampende. But the Bible says Reuben represent every child mwenye alizaliwa na Lea, alirepresent a season.
Huyu mtoto anayeitwa Reuben ana represent the season of misery. The season of misery. Alafu baada ya kumpata Reuben mtoto wa kwa, can we talk church? Na Reuben ana represent what? Misery. After that hatujaambiwa kama huyu mtoto alikuwa. Biblia inasema nini hapo chini?
She conceived again.
After conceiving Reuben, then she conceived again. Huyu mtoto amekuwa. Kuna mahali katika Biblia yako tumepewa space huyu mtoto Reuben akakua. We, kuna space? Halo? Kuna space? Imebe yako kama imepewa space tuambie. Ndio maana napendaga Biblia ya mahali na hubiri somo isikuwe ni yangu. Hakuna space. Reuben amezaliwa.
Because the Lord heard that I am not loved, he gave me this one too. So she named him Simeon.
After Reuben akaongeza wangapi? Hapo ni kama kuna do re mi fa sol la ti do. If you can understand what I'm saying. Akamzaa mwingine akamuita Reuben. Maana ya huyo mtoto, kwa sababu Mungu ameona sipendwi. Haleluya. Amenipa huyu ili nipendwe. Watu wengi tumepoteza nguvu zetu kwa kufanya kitu ili tupendwe. Kufanya kitu ili tumetumia hata utajiri wetu, tumetumia hata pesa zetu. Unaona msichana mrembo tu ameshika mzee, yeye ndiye anampatia pesa ili ape. Kama kuna mtu kama huyo siku ya leo, tumekuja kumaliza hiyo dogo katika jina la Yesu. Watoto wetu hawataweka utajiri wao kwa watu ambao hawana haja na wao, ili wapendwe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Akamuita Simeon. Reuben stood for the season of misery. Simeon understood for the season of rejection. Hallelujah. And then Biblia inasema nini?
Again, she conceived.
Again. Hi.
And when she gave birth to a son, she said,
She said.
"Now at last my husband will become attached to me, because I have borne him 3 sons."
Kijana wangapi? Shaba inatoka wapi sasa? The mission of giving birth si mzuri ya huyu msichana. Wa mbere ndunendeka, wa kerĩ ndunendwo, wa gatatũ onawe ndũkĩrĩ hinya. Haleluya. Uliza jirani, jirani, utapeana mali yako mpaka lini? Ukapeana ya kwanza haukupendwa, ukapeana ya pili. Kwani sisi wote ni victim? Wendithĩrĩria ũgaconorwo, kana wendithĩrĩria ũrumwo. Are we victim all of us? Venye mnaniangalia. Utajiri umeenda, utajiri ume. Kwa hiyo kazi umesukumana kiasi gani? Kwa hiyo kazi umesukumana kiasi gani? Kwa hiyo familia umejihodha mpaka wapi? Wa kwanza hakupendwa, wa pili hakupendwa, tena watatu hakupendwa. Pleasing people, based performance based relationship. After he gave birth, she said, now this one will connect me. Levi third for a season of loneliness. Uko na vijana wangapi? But you are lonely. Umeolewa kwa mzee wangapi? But still you are lonely. Huu. Angalia jirani umuulize otherwise. Muulize habari.
Ya ngapi? Na ina represent the season of loneliness. You are doing it to please people. You are giving your best to please people. Until the Lord, the third akamuita nani? Levi, which means connect. Now the Lord will connect me with my husband. Imagine the Lord will connect me with my husband. Uko na mimba ya ngapi? Huyo ni wangapi?
Watatu.
Watatu. Halafu naambia mzee, mzee, niko na mimba, sawa. Nimekuzalia kijana, iko sawa. Loneliness. Umejaribu ya kwanza imeshida, sasa unaenda kujaribu ya ngapi? Ya tatu. Shida ya huyu mwanamke ni hiyo. Angalia huyu aliye pande hii na huyu aliye pande hii, muulize umehama makanisa mangapi? Na bado hapa unapanga kuhama. Eh? Kuna mtu ako tuko wapi? Tuko ya tatu.
Watatu.
Kuna mtu ako hii ya tatu na bado anapanga kuhama after hii ibada. Mwambie jirani, shida si makanisa, wewe ndiye shida. Umehama kwa nyumba ngapi? Na bado hata ile unaenda unaha. Ndio maana Yesu aliangalia mwanamke akamwambia, enda uniletee bwanako. Akasema nini? Nini? Mimi? Mimi sina bwana. Yesu akamwambia, na umeongea ukweli mtupu, kwa sababu hata yule uko naye ni wangapi? Na hata huyo si. Kuna watu Mungu anaona hivyo. Hata huyo uko naye si wako. Haleluya. Kile kilikutoa kwa hiyo kanisa ndicho kinakutoa kwa hii. Na hata ile utaenda bado utaha tulia kwa hii. Tukuchoge pole po. Sasa angalia jirani opposite na mwambie tulia. Hata mwingine alikuwa amepanga kurudi ushago. Ili nisione kama ni kuhama na hama, nitaenda ushago nikae miezi 2, alafu sasa nikitoka ushago nikuje nihame area hii. Sasa watasema niko usha. Tunajua hauko ushago, uko Nairobi. Na shida sio kanisa, shida ni we. Uliza jirani otherwise. Umeacha mapasta wangapi? Na hata huyu unapanga kumwa akapata nini? Kijana wangapi? Akasema huyu ninamuita Levi, maana ataniconnect na mzee. Imagine maternity, mzee anaambiwa halo baba nani, jina ambalo na mimi nikikutaja mimi sikujui, baba Waithera. Imagine what surprise. It is a bouncing baby. Mzee anaweka wabia sawa sa, yaani hakuna hata surprise. Unajaribu kusurprise watu hawasurprisiki. Wacha ma surprise, wacha. Unajaribu hata kuwapendeza hawapendezeki. Tulia, tuli. The Bible says in verse 35.
She conceived again.
Guy, uliza jirani, kawe na hinya ũrĩkũ we? Kwani una nguvu nyingi aje bana? Na hatuna space ya unakuwa. Hawa watoto ni kama do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi le do. Hello. She conceived again.
Again. And when she gave birth to a son, she said, "This time I will praise the Lord."
This time I will praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. And then what?
So she named him Judah.
She named him Judah.
Then she stopped having children.
Then she stopped having children. Now you can rest. Hallelujah. Now she conceived the fourth one. Akamuita Judah. Akabadilisha maombi. Sasa sitaki kufurahisha watu tena. Bwana, nitakutukuza. Uzazi wangu sio wa kupendeza watu. Uzazi wangu ni wa kumtukuza Bwana. Utajiri wangu si wa kupendeza watu. Sio ili nionekane, ni wa kumtukuza Bwana. Kwa sababu hata Kile niko nacho ni wewe umenipa. Ninatoka kwenye merikabu ya kufurahisha watu, ninajing'oa kwa relationship ambayo ni performance based relationship, najiattach kwenye relationship ya Bwana. Kile niko nacho kitamtukuza Bwana. Nikipata mtoto nikose, nitamtukuza Bwana, kwa sababu kupata kwangu ni kwa neema na kukosa kwangu ni sifa kwa Bwana. Sina kitu ya kujivunia wala sina kitu cha kudhihakiwa, maana yote niliyo nayo ni kwa sababu ya Bwana. Huyu mikia hii madhabahu kwa sababu kuna watu wanakuangalia na walikuambia usikubali kubebwa ufara. Unajua tukijipeana kwa kazi ya Bwana fule, tunaambiwa we are brainwashed. Wanakutazama na kila wakati wanachukua ma one one. Hautaki uonekane kama uko brainwashed. That is why you cannot give yourself 100%. Nimekuja kuwang'oa kwa relationship ambayo ni ya kupendeza watu. Inua mkono juu, sema Bwana Yesu. Relation yote, relationship yoyote. Are you with me or against me? Any relationship ambayo nimejiattach kwake knowingly or unknowingly, ambayo ni performance based relationship, lazima nifanye kitu ili nipendwe, ninajiondoa kwa hiyo relationship. Na sio mimi peke yangu, ninaondoa watoto wangu, hawatateseka wafurahishe watu Nairobi na nje ya Nairobi, kwa familia na nje ya familia, hawatateseka kujaribu kufurahisha watu. Katika jina la Yesu Kristo ninajing'oa kwa hiyo relationship kwa jina la Yesu Kristo. Hatutainamia watu ili tukae, hatutainamia watu ili tukule, hatutainamia watu ili tujivalie. In whose name? Number two relationship that God is going to disrupt. Number two relationship ambayo Mungu ana disrupt kwa maisha yako na maisha yangu. Manipulative relationship. Manipulative relationship. Nikihubiri sana ujue shida si yangu, ni ya Elder Kimani. Na sina shida na yeye ndiye nilijua sana, maana ndiye alinikujia na akani. Sina shida na Elder. Kwa utukufu wa jina la Yesu. 1 Samuel 18 verse 20 to 21. Manipulative relationship. Hiyo Mungu anaimaliza kwa jina la Yesu. Biblia inasema nini? Now Saul's daughter Michal. Umeipata? Unajua Biblia tunakujaga na Biblia haifanani na za watu. Soma
18.
verse.
Her to him, he thought, so that she may be a snare to him.
So that she may be a snare to him.
To him. And so that the hand of the Philistines may be against him.
Katika jina la Yesu, hiyo manipulative relationship tunaimaliza kwa jina la Yesu. Relationship. Saul alipoambiwa ya kwamba your daughter ako na relationship na Daudi, na kumbuka hakuna wakati Saul alipenda Daudi kwa sababu aliona uongozi unaenda, alikuwa anamchukia. Maandiko yanasema nini? Alipojua wamependana, akasema nitampatia ili ikuwe ni mtego. Ikuwe ni nini? Ni mtego. Some relationship tuko ndani yake ni mtego. Ni mtego. Tuko kwa relationship zingine kibiashara, kimaisha na kihuduma, lakini ni mtego. Katika jina la Yesu Kristo, relationship yoyote ambayo tumeingia tukijua na kama hatujui, na iko pale ikiwa mtego, tunajinasua kwa jina la Yesu. Tunajinasua kwa jina la Yesu. Some of the relationship watoto wetu wameingia, hawajaingia kwa sababu ni relationship nzuri, wameingia katika mtego. Lakini kwa jina la Yesu tumekuja kutangaza ya kwamba hii manipulative relationship tunaifikisha mwisho kwa madhabahu haya katika jina la Yesu. Nitampatiana ili awe mtego. That relationship yoyote kwenye madhabahu haya Ambayo ni manipulating, umewekwa pale iwe mtego, tunaidisrupt katika jina la Yesu. Hii Yesu akadisrupt. Sema Bwana Yesu. Na munisamehe kwa sababu nimezoea kuambia watu inua mkono. Disrupting all the manipulative relationship ambayo lazima ufanye ili ikuwe mtego, tunaitoa kwa jina la Yesu. Kwa biashara chochote umewekewa kama mtego, tunaicancel kwa jina la Yesu. Watoto wako kile wamewekewa kama mtego, wewe icancel kwa jina la Yesu. Icancel kwa jina la Yesu. Relationship yote nimeingia, direct or indirect, ambayo imewekwa kama mtego, ninaicancel kwa jina la Yesu. Iwe ni kwa biashara, kwa maisha ya kawaida, kwa familia, tunaicancel in the name of Jesus. That is relationship number one. Sorry. Number two, God is disrupting. Number three, covenantal relationship. Covenantal relationship. 1 Samuel 18 verse 24. Maandiko inasema nini?
It says, 18:24, when Saul's servant told him what David had said, Saul replied, "Say to David, the king wants no other price for the bride than 100 Philistine."
You are reading 2 Samuel. It is 1 Samuel.
No, that's first. Second Samuel.
1 Samuel.
This is 1 Samuel 18.
Okay. 19.
19, 24.
Yes.
Thank you. Thank you. And it says, he stripped off his garments, and he too prophesied in Samuel's presence.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. The covenant relationship. The relationship between Jonathan and David ilikuwa covenantal. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna some covenant uliweka na watu kwa kupendana. Na kabisa relationship haina shida. But we are in a covenant with the people ambao wako na past yetu. Hello? Watu ambao tuliweka covenant. Lakini ilikuwa covenant ya situation ambayo hatukuwa kazi wote tukapendana, ambayo hatukuwa na kitu, kuna kitu tulikuwa nayo common, tukaweka a covenantal relationship. Mahali tunaelekea, God has to disrupt this relationship. Si kusema ni mbaya, lakini wamebeba our past. Kwa hivyo tukielekea mahali tunafaa kuwa, they will keep reminding us. You know, God ama Saul told Jonathan, lazima umuue David kwa sababu you are the next king, but David akiwa hai hautatawala. So lazima umuue nani? David. Kwa sababu ya covenant ambayo Jonathan alikuwa na David, hangeweza kumuua kwa sababu Jonathan ndani yake alikuwa anasikia huyu ndiye Mungu amechagua. So ili Daudi akuwe mfalme, lazima ange interrupt the relationship between Jonathan and him, because every time Jonathan could remind David, na hivyo unataka kufanya ujue usifanye. Ilibidi mimi nikupatie sehemu yangu, ni mimi ningekuwa mahali ulipo, lakini nikakuonea huruma nikakupatia. Kuna relationship tuliweka covenant na watu ambao wamebeba past yetu, wamebeba pain yetu. Mahali tunaelekea, God has to disrupt, ili tusikuwe tunasema ni fulani alinisaidia, ni fulani alifanya. Mungu anataka tuseme hapa nimefika ni Bwana. Nilijaribu na nguvu zangu nikashindwa, lakini nilipomjaribu Bwana akaniwezesha. Covenantal relationship. Covenantal. Number 4 relationship ambayo Mungu ana disrupt tunaita conspirational relationship. Conspirational relationship. Hallelujah. 2 Samuel chapter 17 verse 1 to 23. Maandiko yanasema nini? Or 2 Samuel chapter 16 verse 23. First Samuel, oh, Second Samuel, sorry. Second Samuel, Samuel wa keri. 2 Samuel 16:23.
It says, now in those days, The advice inquires of God.
Hallelujah.
Amen.
Ahithophel alikuwa advisor wa David. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye alikuwa anaambia David hivi na hivi. Lakini ikafika mahali akageuka. Bwana Yesu asifiwe. Akamgeuka Daudi na akaconspire against him. The Bible says in 2 Samuel 17:1-23, ukisoma uandike utasoma. Maandiko yanasema Ahithophel akasema, nitatafuta wanaume 12,000 wamfukuze David. Na katika usiku huo, kwa sababu Daudi atakuwa amehema, na mimi ni muattack. Ahithophelic spirit ambayo ni watu wale tunaamini sana wanatugeuka. Ahithophel akipanga, Daudi hakusikia, lakini kuna sikio lilisikia. Ahithophel wakikaa chini wakipanga, Daudi hakumuona, lakini kuna jicho lilimuona. Mungu ananiambia nikuambie, marafiki wengine tulijipatanisha na wao ni Ahithofeli. Ukiwa pale wanaongea mazuri, ukitoka pale wanaongea ubaya wako. It is called Ahithophelic spirit. God is disrupting it in the name of Jesus. Badala ya kukaa na Ahithofeli katika maisha, afadhali uishi maisha yako peke yako. Afadhali uishi bila rafiki. Rafiki ambaye ukiwa na yeye una smile, lakini akitoka hapo anakutafutia kerei. Eh? In nowadays, friends are doing same as enemies. They are killing you with a smile. Pastor Martha, I love you. Na saa hiyo unashindwa. Rĩu gaka kamwanamke ingĩka atĩa? Ndĩgathamie thĩ. Si ili ukue Martha. Ile roho iko katika nchi ya Kenya ni ya betrayal. Marafiki wana betray wanana in the government, in the hata makanisa. Unakuta mtu aliyekuwa wa upande wa the right hand of the reverend, yeye ndiye ana mubetray. Hiyo roho tunaiua. Laiti hamungeniambia nikuje hapa. Kama wewe ni Ahithofeli maishani mwa Reverend Karuri, tutangaze nini? Tutangaze nini? Wacha tuongee na hawa. Hii ni ya si hawa ni deacons and elders. Vile watasema ndivyo tutafanya ili tujue kama kuna Ahithofeli hapa. Hawa ndio wamekaribia Reverend Karuri. Any Ahithophelic spirit. Tuifanyie nini? Tumalizane nayo ama tufanye nini? Na ujue kile tumekubaliana hapa. Tumalizane. Tumalizane. That is why this altar cannot in. Simama. Wewe ndio utadeal na Ahithophelic spirit. Hallelujah. Na si tunataka every time wakati Reverend Karuri ametaka kitu ifanywe, anaambia huyu mzee, nataka Pastor Martha, tafuta Pastor Martha, nataka kutengeneza poster, ambia Pastor Martha atume picha. If I don't mistake, you are near Reverend Karuri. Them that are near Reverend, they turn against him. Yeye sasa, may God forbid, na sisemi ndivyo amefanya, mwina mundu mwega wa Ngai ndamucambĩtie. Nakuja unaambia Pastor Martha, Pastor Martha, unaona vile unaitwa na Reverend, si ati anakupenda, si ati ana hello, si ati anakupenda, alisema hivi na hivi, Ahithophelic spirit. Sasa mimi vile nilikuwa naona Reverend Karuri sivyo nitamuona, na sitakubali kurudi wapi hapa.
Any spirit, oh God, Lord Jesus, may be Ahithophelic spirit in this altar. My Father, even this church, anything, Almighty Father, or anyone, oh God, who may have that spirit, oh God, we reject it in the mighty name of Jesus. Amen.
Wale wanaenda ni Ahithofeli ama ni aje? Haya, Bwana Yesu asifiwe. Finally, nikimaliza, domestic abusive relationship.
Domestic abusive relationship. 1 Samuel 18 verse 25. God told David that I don't want any dowry. Sihitaji kitu chochote cha kulipa mahali ya msichana wangu. Kile ninataka, enenda kwa Wafilisti and you bring 100 foreskin. Foreskin ni nini? Wakati wowote wanaume wanatahili, kuna ile gozi yao. Imagine huyu Saul akamwambia David, sihitaji bride price, sihitaji dowry. Kile ninataka, go bring 100 foreskin of Philistine men. Kwa nini? Ili auawe kwa mikono ya Wafilisti. Hii ni relationship ambayo inakuweka kwa hatari. Relationship ambayo inahatarisha maisha yako. Sauli anasema enda umwambie Daudi asiniletee pesa ama utajiri, aniletee foreskin ya Wafilisti 100. Then I bless the name of the Lord. Kwa sababu Daudi alikuwa wa kizazi chetu. Akasema enda uambie the king, I take the challenge. I take the challenge. I take the challenge. I will not surrender wala sita go back. Nitakuletea 200. The Bible says instead Daudi akaleta foreskin 200. Sasa mimi swali langu nikisoma hapo nilikuwa najiuliza, Reverend, hii foreskin aliitisha ni ya kutengeneza drum set ama ni ya darama za haleluya? Foreskin ni za nini? Ni za nini foreskin? Hiyo gozi ni ya nini? Atengeneze darama ama atengeneze nguo? Lakini kiini chake ilikuwa Daudi auawe mikononi mwa Wafilisti. Then David was a gentleman. And this is the spirit that God is looking in this altar. A spirit of a gentleman. I will not surrender and I will not retreat. No surrender, no retreat. I take the challenge. Instead, amuletee mia, alimuletea. Can we find that spirit here? Ya kwamba, aha, umesema hivyo, then I take the challenge. Sitakuletea 200, sitakuletea 100, nitakuletea 200. Ama sivyo Biblia inasema? Tusomee na tusimame sasa, tunamaliza. Sitahubiri tena. Mhubiri anamalizaga mahubiri mara 5. Sasa nimefika ya 5 namaliza. Ehe.
When Saul's servants told him what David had said, Saul replied, "Say to David, the king wants no other price for the bride than 100 Philistine foreskins
Ehe. Ehe. Say to David, the king wants no other price for the bride than 100 Philistine foreskin
to take revenge on his enemies."
to take revenge on his enemy.
Saul's plan was for David to fall by the hands of the Philistines.
Four plans was David to fall at the hands of the Philistine.
When the attendants told David these things,
When the attendants told the David about this thing,
he was pleased to become the king's son-in-law.
Aki Mungu wangu, as long as it is love, I am happy. And I am taking the... Kama unapenda Reverend Karuri, take the challenge. Take the...
Challenge.
Usimpende kwa vile kwa yeye ni Reverend, mpende kwa vile alivyo. Hallelujah. Take the challenge.
So before the allotted time elapsed, David took his men with him and went out and killed 200 Philistines
200.
and brought back their foreskins.
How many?
200.
Uliitisha 100 nimeleta. That is the sign I'm looking in this altar. Hatiki. Atuwauga turehe ki? Foreskin ya watu? Sikuletei 100 naleta. Nitakuletea kile uliitisha na faida na hasara juu. Aha. Umeitisha foreskin 100 na kuletea. Can we find a son like that? As long as it is this altar, I take the challenge.
Amen.
I have made up my mind. As long as it is my generation, I am taking the challenge. Akiitisha 100 naleta 200. Hallelujah says, Genesis 29 verse 35. And then he stopped giving birth. Hizo relationship zote zikadisruptiwa. Ask your neighbor, neighbor, how many more relationship will God disrupt? Wengine wetu tumekuwa tukijiuliza, what is happening? What is happening? Nikijaribu hii relationship haisimami.
Tukijaribu kanisa lijae, watu wanakuja wakienda. Niko na jawabu. The reason why their relationship in one way or the other was not genuine. Hallelujah. Tũramenwo tondũ tũtirĩ a gũkũ thĩ, tũngĩrĩa kuo no matwende mũno ma. Tũrĩ ageni gũkũ mũhuro wa riũa, na mũgeni ndangĩendeke gũkũ thĩ. Wangekuwa wetu wangekuwa nasi. Nataka kusema Reverend, madhabahu haya haina shida. Hauna shida. The reason why God had to remove some of the people, it is because the relationship was performance based relationship. All number two, manipulating relationship, all conspirational relationship, all covenantal, all God had to disrupt it. Msijiulize maswali. Hatukuwa pale wakisema lakini kuna sikio. Hatukuwa pale wakipanga lakini kuna macho. And he's disrupting all those relationships in our family, in our businesses, in the church of God. He want a real relationship. He want a real relationship. He want a true relationship. He want a true relationship. A son who is true in the relationship. In the mighty name of Jesus. Usijidharau tena. Nataka twende mbele za Bwana kwa sababu ya relationship zote ambazo Mungu wetu amedisrupt. Na tulikuwa tunajiuliza kwa nini zilitendeka. Haukuwa unajua, lakini sasa uko na jawabu. To for the Lord and pray. Any other relationship ambayo ni manipulating, Bwana wangu niondoe kwa hiyo. Sihitaji kujibadilisha ili nipendwe. Sihitaji kubadilisha biashara yangu ili mimi nikubariki. Nahitaji kusimama jinsi nilivyo ili Bwana wangu anipende na aniinue. Katika jina la Yesu Kristo. Go before the Lord. Lion of Judah, disrupt it once and for all in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wale tuliopatia kipaumbele na wamekuwa wakitumaliza kihuduma, kibiashara, Yesu wetu tuondolee, tuondolee, tuondolee kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus' mighty name, Lord, disrupt those relationships in the mighty name of Jesus. Wengine tuko kwa shida. I'm hearing this in spirit. A person cannot bring destruction in your life. At the same time, it is the same person you are looking to build you. Hawezi kumaliza, alafu hapo ndipo unatafuta msaada. Watu wengi tuko kwa shida kwa sababu ya relationship iliyotumaliza biashara zetu za kwanza, iliyomaliza ndoa ya kwanza na bado umeiachati nayo, ambayo ilifanya mtoto wako atoke kanisani na bado uko kwake. The first person you call to notify what you are going through is the same person alikuweka kwa shida. Hallelujah. Hawezi kuweka kwa shida na akusave the second time. Some of this relationship, Mungu wetu Na aziondoe katika jina la Yesu Kristo. Tunajaribu kujinasua kwa hizo relationship, tunashindwa. Siku ya leo kuna neema ya kitofauti. Kama mtoto wako umejaribu kumtenganisha na relationship ambayo ukimuondoa anarudi, na hii relationship inamuelekeza kuzimu, ninaomba ukainue mkono wako juu tukaombe. Biashara yako aliyemaliza bado mnafuatana na yeye, yeye ndiye advisor. Siku ya leo neema inatosha. Mungu anakuondoa kwa hizo relationship katika jina la Yesu Kristo. Every unfriendly friend ambayo wako katika maisha yetu, tunaomba neema inatosha ya kukuondoa kwa hizo relationship. Wengine wetu hatuendelei kwa sababu wale tunafikiria ni marafiki, wao ndio wanatumaliza. Siku ya leo kuna neema ya kutosha ya kututoa kwa relationship hizo katika jina la Yesu Kristo. Kama wewe unasema nimejaribu nimeshindwa, inua mkono juu, Yesu anaweza. Tukaombe pamoja na wewe. Yesu wetu anaweza. Wengine wetu mambo tumejaribu miaka mingi imeshindikana. Wewe sio pesa hauna, relationship ile uko ndani yake ndio shida. Na siku ya leo Bwana anakuondoa. Kama wewe hujui vile kunaendeleaga, ukiambia mtu unataka kufanya hivi, hiyo mission inafika mwisho. The relationship is a problem. Harakisha uingie mahali hapa, kuja kwenye madhabahu haya. Ninasikia neema inatosha ya kutuondoa kwa dire zingine. Dire zingine tuko nazo hazifai kuwa katika maisha yetu. Kimbia hapa, neema inatosha. Tuvuje maagano uliyoweka. Wengine relationship sio shida, ilikuwa covenantal relationship. Watu wale umejiunga na wao wanakujua past yako, hawakuchoma daraja. Wewe ndio maana bado unalemewa katika mahali unaenda. Kuna neema ya kutosha. Kuja hapa tuvuje maagano uliowekewa na madhabahu ya kwenu, uliowekewa na madhabahu ya kuzimu. Yesu wetu anaweza. Yesu wetu anaweza. Kama umejaribu umeshindwa, siku ya leo kuna Mungu ambaye tunamuomba siku ya leo, atavuja maagano, atavuja laana hizo katika jina la Yesu. Rekaria parovarida repena ribanosareria yakaria perevaradasha yetoria manovataya eresheka paradoza ya Maria serebania. Wengine tulijifunga na maagano ya kwetu na maagano ya watu tusiyojua, tunajaribu kutembea tumefungwa. Damu ya Yesu ina ukombozi, damu ya Yesu ina ukombozi, damu ya Yesu ina ukombozi. Inua mikono yako kama umebaki pale. Haleluya, haleluya. Nisikize kitu moja ili Mungu afanye maneno haya. Yawezekana uko hapa hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapo ndipo mwanzo wa ukombozi. Wewe kama uko hapa na hujaokoka na unasema mchungaji, nimejaribu nimeshindwa, siku ya leo kuna vitu zinaanguka kama kuta za Yeriko. Inua mkono wako juu tuombe na wewe. Kama ungetamani kuokoka na uko mahali hapa, ama kama ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, inua mkono wako tuombe na wewe. Hakuna kitu kizuri kama kuokolewa. Hakuna kitu kizuri kama kurudi kwa njia ya msalaba. Hiyo ndio inatuokoa. Hiyo ndio inatusamehe dhambi. Hiyo ndio imetuanzisha. Hiyo ndio neema ya kutosha. Na kama sisi wote tumeokoka, nataka tuombee wadugu hawa na wadada, neema ikatoshe. Rapadima sevara taria. Jehova, maagano yote yaliyowekwa kwetu ambayo hatujui na tunajua, Yehova Mungu wa Israeli, tunavuja maagano, tunavuja laana, tunavuja kiburi ya shetani na ibilisi, maagano yaliyowekwa kinyume na Maisha yetu, kinyume na mawazo yetu, tunaivuja kwa jina la Yesu. Tunatangaza watu hawa wakawekwe huru na Bwana. Tunatangaza watu hawa wakawekwe huru na Jehova Yeshua Amasia. Vuja maagano yote, vuja mila zote, vuja agano zote zilizowekwa kinyume na watu hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunavuja laana, tunavuja maagano, tunavuja kazi zote, tunavuja miamba, tunavuja kazi ya shetani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunavuja maagano, tunavuja laana, tunavuja laana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rabakandebeshe pararizia Erodas kaparia ribana savera. Agano zote zilizowekwa na ufalme wa kuzimu tunaziangamiza na kulirudisha chini katika jina la Yesu. Ewe Bwana wa neema, reparua rabesha taiva Erodas kateria manova raperia ribana shadaiva evera sabera tadaila yasha paria rabano rekoria perova shaya Erodas kateria menova sharabarabana varesia eroparia rebanasiva shakarabana zoria. Pokeeni kusamehewa, pokeeni.